Rayvanny bwana, siku ya jana alikuwa na show yake pande za Mbagala Zakhem, Dar es Salaam, Tanzania, na ni show ambayo ilikuwa inasimamiwa na benki ya CRDB. Sasa katika show hiyo bwana, jamaa aliwasha kweli kweli, yani mapokezi yake, namna ambavyo alifika pale, nikasema kweli watu ambao wanasemaga hivi huyu msanii bodyguard wa nini, walinzi wa nini, huwa mnakosea sana kiukweli. Wakati mwingine swala la ulinzi ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia purukushani ambazo zilikuwepo pale sio kitoto. Unatazama video na unajionea mwenyewe kwa macho yako. Of course ilikuwa ni balaa zito namna ambavyo alikuwa amepokelewa pale. Kwa hiyo walinzi walijitahidi, na walinzi sio wachache, yani ni wengi, lakini bado unaona kabisa nguvu ya umma kama ilikuwa inataka kuzidi zaidi hivi. Umeona? Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Sasa alipofika pale kafanya show vizuri kabisa, lakini baada ya show kukamilika na kurejea nyumbani bwana, Rayvanny bwana akapoteza pete yake. Sasa sijui ameangusha ama sijui wauni walimpokonya kwenye kidole na nini, lakini yeye kwa mujibu wake amesema amedondosha, kwa sababu ukipita kwenye Insta story yake anasema, wanangu wa Mbagala, nimedondosha pete yangu leo kwenye show ya CRDB, atakayeiokota kuna zawadi nono kwa ajili yake, anaweza kuileta NLM Next Level Music Mbezi au anicheki DM please. Umeona eh? Baada ya hapo akaweka picha sasa ama video ambayo inaonyesha namna ambavyo alitengeneza ile pete. Inaonekana bwana ni gharama nyingi mno, milioni nyingi sana zimemwagika pale. Sasa huyu muoni aliokota ama huyu mtu aliokota ana moyo wa kurudisha kweli, atairudisha, kwa sababu mpaka sasa hivi napoileta story hii haijarejeshwa. Yani Rayvanny hajatoa taarifa yoyote kwamba imerejeshwa au vipi, lakini inaonekana bado haijarejea pete hiyo. So mdau ambaye unasikia na pengine uliokota, kwa niaba ya Rayvanny bwana anaiomba pete yake bwana. Inaonekana alitumia pesa nyingi kweli kweli katika kuifanikisha kuipata hiyo pete. Nimekuwekea hapa, inaonekana kabisa imejaa madini. Sasa usije ukaona madini bwana ukataka ukauze. Hebu rudisha bwana, mtafute jamaa, kuna zawadi yako. So ndio hivyo bwana, Rayvanny alifanya show yake hiyo fresh kabisa, mambo yanakuwa poa kinoma noma. Subscribe hapo, endelea kupata story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msasa kisasa zaidi.